Kuna siku niliwahi kusikia mfanyabiashara mmoja hapa, idadi ya magari aliyonayo, nikakaa chini nikasema huyu ana monitor vipi vitu vyake. This was years back. Alafu ika click ndani ya moyo wangu kwamba zaidi ya mifumo ya kimwili ya monitoring, watu hutembea na mifumo ya kiroho ya monitoring. Kuna mtu humuibii mzee, kuna mtu humuibii, labda umuibie 500 hela ile substantial, ukiiba hivi huku alarm zinalia huku ndani. Hivi nyewe mnafikiri mataasisi haya yanalindwa na CCTV camera? Unawajua watu wewe? Watu wana akili kuliko CCTV camera, ila watu hawana akili kuliko mtu wa kiroho anayewa monitor kiroho. Hawezi kukuzidi akili if you do that. Kuna watu washatoka kwenye kulituma neno, wanazitumaga roho zao. Niliota umekuja, sio uliota amekuja, alikuja. Oh, shauri yako. Sio Elisha aliyemwambia mjakazi wake akasema, wewe ulienda ulifikiri uko peke yako, roho yangu ilienda pamoja na wewe. Dogo anarudi anaongea na bosi wake, anamdanganya danganya eti sijui, anamwambia wewe acha uhuni wewe. I saw you. Nilikuona kwa sababu roho yangu ilienda pamoja na wewe. Imagine mtu unaweza ukaituma roho yako ikaenda pamoja na mtu. Imagine mme wako unaweza ukamtuma roho yako ikaenda pamoja naye. Yaani akiingia mahali pabaya tu, simu hii hapa, uko wapi? Na anajua siulizwi ili tu kutoa taarifa, nimeonekana kwa maziara ni. Tena yeye tena mke wako ndio rais, mke wako sijui mume wako, maandiko amesema hawatakuwa wawili tena, watakuwa ulipo nipo kama benki. You see, kuna vitu ukianza kuvipractice utakuwa mtu wa ajabu kwenye uso wa nchi. Unachitiwa chitiwa tu una hata habari. What is your problem? Cheat me. You die.